Kwa nini Yanga mmetangaza CAF wamewapa idhini ya kufanya ufunguzi wa CAF Champions League? Na Bongo Zozo mmoja akaongea kwamba hili jambo ni uongo, haliwezekani. Ndugu zanguni, nyie wote nyie mpaka mko hapa, maana yake mlisoma elimu ya awali kwa maana ya kindergarten, mkasoma primary school, mkaenda sekondari, mkaenda vyuoni na sasa mmekuja kwenye kazi. Maana yake nyie wote mnaelewa platform za habari za CAF zikoje. Yaani CAF vyanzo vyao vya habari ni vipi? Jana nimewambia wenzenu, nendeni kwenye website ya CAF kaangalieni habari zao, kama hamtakuta habari yetu pale ndani. Haya mambo muwe mnawaeleza na watu kwamba wewe unasema habari hii ni uongo, mbona hawa CAF wameitumia habari hii wameiweka? Hiyo ni mtu tu amepata tu nini, alipata labda B ya Kiswahili. Maana hahitaji uende ukafaulu physics, chemistry, unaelewa B tu ya Kiswahili, kwamba wewe unasema hili jambo sio, mbona CAF wameweka kwenye website yao? Sasa niwaelezee kidogo. Sasa hivi ndugu zanguni, sasa hivi Afrika yote nguvu ya Champions League, nguvu ya CAF Champions League in terms of engagement ya fans ipo Tanzania. Hiyo ni fact. Yaani nguvu ya mpira wa Afrika kwenye upande wa mashabiki ipo Tanzania. Engagement yake haipo mfano wake. Season hii kwenye Champions League timu ya maana iliyokwenda kule ni Young Africans. Wengine tunaenda nao hawa ndio wanatupa kazi ya kuombea dua. Na kesho kabla ya mechi saa 12 pale before warm up kama Yanga tutasimamisha mziki tuanze kuomba dua Azam wafanye vizuri. Manake bila dua zetu tutalaumiana ikifika saa 3. Tashindwa mimi kumposti Zaka ikifika saa 3. Kwa hiyo wana Yanga ni muhimu sana pia kesho muelewe, mkija Azam Complex kwenye uzinduzi wetu pale kuna muda maalum 10 minutes tutazitenga kwa ajili ya kuombea dua Azam. Mungu awatilie wepesi waweze kuzuia mafuriko ya Apere. Maana viongozi wa Apere wamekwenda kambini na combat. Hivi unajua kiongozi akija kambini na combat hata kama hajazungumza ushaelewa kinataka kifanyike. Kwa hiyo tuombee dua wa Tanzania wenzetu Azam Football Club. Sasa sisi tunacheza mechi hapa ya nyumbani. CAF wanafahamu kuna engagement kubwa ya watu kwenye mchezo huu. Sisi tumepeleka proposal yetu, tunataka to promote this tournament. Na nyinyi wote ni mashahidi, hatua hizi za awali CAF walikuwa hawatoi hata sumni. Hata sumni ilikuwa haitoki hatua za awali. Walikuwa wanatoa kwenye group stage, mtu upambane ufike makundi upate kibunda. Lakini season hii kuanzia hatua ya awali kibunda kinatoka. Hatua ya awali CAF wanatoa kibunda zaidi ya milioni 130. Wasemi hayo matunda ya kuwa na mwakilishi wa vilabu kwenye mkutano wa Excom ya CAF ndio ukweli, lakini hiyo hamwezi kusema. Kitendo cha injinia kuwa mwenyekiti wa ACA anaingia kwenye mkutano wa CAF, hizo ndio ajenda ambazo vilabu ilibidi ipate mtetezi. Kwa hiyo hao ni matunda ya Mtanzania mwenzetu kwenda kuvitetea vilabu vya mpira wa miguu wa nchi hii. Fedha hatua ya awali inatoka. CAF wanataka waone haya mashindano kwenye hatua ya awali hamasa yake pia inakuwaje, ili waweze kuconvince sponsor zaidi waweze kuwekeza kwenye hatua hizi. Hesabu rahisi tu hiyo. Kwa sisi tunayo mandate na tunayo ruksa ya kufanya uzinduzi ya CAF Champions League kwenye mchezo huu dhidi ya Vita. Ikikuuma pole, lakini ndio ukweli. Ikikuuma pole, ndio ukweli. Na CAF wenyewe wanatambua hili jambo kwa ukubwa wake, na tutafanya uzinduzi mkubwa pale Azam Complex. Lengo letu ni kuiuza brand ya timu yetu, Lakini namba 2 ni kuendelea kupromote hii tournament from the early stage ambayo inachezwa sasa hivi, ili next season timu nyingi zinazoshiriki hatua za awali zipate fedha nyingi zaidi, ndio thamani ya michuano inaonekana. Sasa we mtu Champions League haupo, lakini mambo ya Champions League unayashupalia. Hii ni level ya juu ya umbea, maana umbea una level yake, ikienda hivyo inazidi zaidi. Wewe ligi ya mabingwa haumo, mambo ya mabingwa unayashupalia. Hiyo ni advanced level ya umbea, yani umbea Pro 16 sasa huo umezidi. Jambo halikuhusu, sio la kwako, umelitolea mishipa. Unaacha kukomaa hapa kufuatilia kama Fountain Gate wana vibali, unafuatilia mambo ya Yanga. Fuatilia mambo ya vibali upate ushindi wa kuanguka huo. Wewe kila mechi watu 8 7 hawapo. Fuatilia mambo hayo. Ukicheza mechi watu wametimia, ukifungwa usemi, unafanya mambo ya Yanga. Mambo ya ligi ya mabingwa yaachwe kwa mabingwa. Mambo ya ligi ya mabingwa yaachwe kwa mabingwa. Narudia, mambo ya Champions League yaache kwa mabingwa, wengine hayawahusu. Fikirieni huko huko, mkienda huko, sijui shirikisho huko wapi, fikirieni huko. Champions League hayawahusu, hampo na hamjulikani huko. Mipango ya msimu huu nyewe mnaijulia wapi? Subirini huko, ombe yenu mpeo. Umeinvest muda mwingi, umeinvest muda mwingi kwenye umbea. Jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezindua Zanzibar kule Kizimkazi Samia Center, si ndio? Jana Rais wa nchi hii Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua Samia Center pale Zanzibar Kizimkazi. Pia amezungumza namna ambavyo mchango wake mama anauongeza kwa hii vilabu kwenye wadhamini. Watu wamejijaza kwenye umbea, hata kwenda Kizimkazi wamesahau, hawapo. Yaani na jambo la husunie kwa sababu mishipa ya shingo imewakaa kwenye umbea wa Yanga na Champions League. Mwakilishi tu kwenye tukio la Mama Samia hayupo. Hawapo. Wao unawakuta wanabishania na Yanga, ufunguzi sio ufunguzi. Jambo la nje wamefanya hapa. Kolo hamna mwakilishi hata mmoja. Na nyewe mnamjalisema Amerika ya kimya. Sio mnaogopa watu hawa? Nahofia nini? Jana mama anazindua pale Samia Center, hawapo. Wapo huko wanabishania mambo ya Yanga, Champions League wamo, ufunguzi nini? Jambo la msingi lile hawapo. Rais wa klabu ya Young Africans yuko pale kazindua. Jumamosi anakuja kuzindua Champions League hapa. Mambo ya msingi hawafanyi, wanashupalia ombea na nyie mnaona ndio mambo ya dini mnawasupport. Nawaambia rasmi ya Champions League hayawahusu. Nyie makolo wote hayawahusu mambo ya Champions League. Hayo ni mambo ya mabingwa, achaneni.